Una maoni gani?
Yani kusema kweli leo refa katukandamiza sana. Yani kila tunapojitahidi kufunga anatoa faulo kadi ya wapi? Yani kiufupi leo Simba kabebwa.
Tatizo kocha, tatizo Yanga mmezidiwa kiwango.
Hatujazidiwa kwa kiwango chochote. Yani tu kocha Nabi yuko vizuri. Unaelewa? Shida kuna mistake, yani tangia mpira ulivyoanza ulijitokeza. Yani madifenda wetu wazuiaji naona ni leo yani siku hapo kimchezo nashindwa hata kuelewa. Yani hapa mwenyewe najifikiria kurudi kwa
Wapi unaelekea?
naelekea Kimara.
Du. Gongo mbili.
Mbili mwanangu, yani hapa nafikiria kwani gari yangu ile pale, lakini naona yani nimeweka 300,000 nikajua ni yani nilivyokuja huku na nilivyotegemea sivyo.
Mayele hajatetema leo.
Ama ile leo mwanangu yani wamembana yani kafinywa leo Mayele, wamemchezea kwanza alafu wamemkanyaga, umenielewa? Yani kiufupi ndio unaambiwa akishakutangulia mwenzio ndio hivyo, ila Simba bado, ila ndio hivyo tu ametutangulia, ila nawapa hongera kwa kuushika mchezo wa leo. Basi ndio hivyo tu.
Vipi kiwango cha wachezaji wako leo umekionaje?
Kiwango cha wachezaji wangu leo ni kibovu kabisa.
Eneo gani ambapo unaona limecheza chini ya kiwango?
Yaani nikimwangalia Mwamnyeto, ukimwangalia pale Mudasiri kidogo alivyoingia kipindi cha pili. Ukimwangalia Bernard Morrison sijui ndo likizo, yani mimi nashindwa hata kuelewa. Yaani kwa sijui kibonge, yani kusema ukweli, yani leo sijafurahishwa na mchezo wa leo.
Umekubali?
Nimekubali tu, sina jinsi.
Mwamba leo amekuwa mwamba Simba.
Leo mwamba niache mwanangu, yani da.
Shukrani sana.
Hapo.
Mzee wa Mikito Nunu.